Marhaba, karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami tukiwa kwenye awamu ya pili ya Jukwaa la KTN. Leo tukiwa tunaangazia ulimwengu wa mahaba, tukifafanua ni nini mahaba na ni nani ambaye anafaa kuwajibika zaidi katika mahusiano. Nafikiri ni watu wawili kama walivyotaja wageni wangu, lakini je, ulimwengu wa sasa una tofauti gani katika kufafanua neno lenyewe na kuangalia mahusiano kwa jumla? Namhusisha Dan Mugera studioni ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano, nafikiri pia ni mwanasaikolojia, na pia namhusisha Daktari Hamida Ahmed ambaye ni mwanasaikolojia hususan akiwa anafanya masuala ya ushauri nasaha katika wale wapendanao. Tukirejea kwenye awamu ya pili, swala la mapenzi, tumeona mapenzi yanatoka katika msingi wa familia. Familia tumekuwa tukijua ni mama, baba na watoto. Sasa hivi tunaona kuna familia ambazo zinalelewa na mzazi mmoja, hususan wengi ni mama. Hili limeleta utofauti gani katika kufafanua neno upendo, katika kuleta mtazamo wa mapenzi na upendo kwa jumla?
Ni vizuri umeleta swala hilo, maana miaka michache iliyopita takwimu zilionyesha kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo ina mzazi mmoja kwa kiwango kikubwa kushinda nchi yote Afrika. Na sijui kama hizo takwimu zimebadilika hivi sasa, na haswa walikuwa wanaongea juu ya mzazi mmoja mama, kwamba watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja Afrika nzima Kenya ilikuwa ndio inaongoza katika.
Mwongozo.
Sasa Mwenyezi Mungu katika mtazamo wake alitaka mtoto akuzwe na baba na mama. Kulikuwa na sababu. Lakini kwa sababu moja ama nyingine unajipata kwamba mtu sasa hivi anajipata yeye ni mzazi mmoja. Sasa lazima unapokuwa mzazi mmoja ujielewe ya kwamba swa wewe kama ni mama, wewe sio mama na baba. Lakini leo unajipata kwamba wamama wengi wanajaribu kujizatiti kuwa mama na baba, huwezi. Lazima uelewe ya kwamba kama uko na mtoto wa kisichana ama mtoto wa kiume, yule mtoto anahitaji pia mtazamo wa kiume. Sasa ni wewe ujaribu kutafuta hekima ya jinsi gani utamwezesha yule mtoto aweze kupata hiyo. Utapata kwamba katika ile miaka ya nyuma mama alikuwa kwa pengine anajumuisha pengine babake. Sasa wale watoto wanapelekwa kule kwa babu yao na nyanya yao, wanakuwa kule, so wanapata ule mtazamo wa kiume kutoka kwa babu, ama wanajihusisha na wajomba. Unaona, wanaanza kupata ule mtazamo mwingine wa kiume ili wakuwe katika dunia. Leo imekuwa mbaya ya kwamba hata mjomba saa zingine aminiki sana, haswa na mtoto wa kike. Lakini nyakati zile ilikuwa ni haramu kabisa kumwona mjomba ati ameingilia, unaona, amemvizia msichana wake wa kike ama mtoto wa dadake.
Umevizia.
Sasa hili ndio jambo ambalo lastahili mzazi wa pekee kulizingatia. Manake wewe peke yake hutoshi kuweza kumpatia yule mtoto wa kike. Unajua saa nyingine tunasahau, tunaangalia tu mtoto wa kiume, lakini hata mtoto wa kike sana sana anataka mapenzi ama anataka kuelewa mtazamo wa mwanamume jinsi anavyoangalia maisha, na ndio ile sasa inamwezesha yeye kujua. Ndio maana unapata kwamba sisi wanasaikolojia tunasema kwamba mpenzi wa kwanza wa mtoto wa kike ni babake.
Kweli.
Unaona? Sasa na mpenzi wa kwanza wa mtoto wa kiume ni mamake.
Mama.
Sasa ndo anaanza kuelewa jinsi ya kuhusiana na mtu wa jinsia nyingine. Sasa ile inapokosekana, ndio pale uliposema kwamba yule mtoto wa kike anaweza fika mahali akaanza kujipata anavutiwa na wanaume ambao wamemzidi umri sana, na si kwa sababu anatafuta mapenzi yale ya kuhusiana, anatafuta mapenzi ya baba aliyoyakosa bila yeye kujua.
Aliyoyakosa. Daktari, maoni yako ni yapi? Naona ukiwa unatikisa kichwa kukubaliana na Dan mara nyingi.
Nakubaliana na Dan kabisa kabisa, manake vile tulivyoumbwa kama alivyosema, mama atabaki kuwa mama, baba atabaki kuwa baba. Hakuna vile utaweza kuchukua hayo majukumu yote mawili na uweze kufaulu katika kuyatimiza. Kwa hivyo ukijipata katika hali ya kuwa mzazi uko peke yake, pengine mama peke yake ama baba peke yake, huwa tunasema jaribu tafadhali utafute mtu ambaye ni mtu ambaye anaaminika, because lazima awe a safe person, awe Kama kioo, aje awe ana influence watoto wako katika ile njia. Kama ni baba waone vile baba anafaa kuwa, kama ni mama, mama anafaa kuwa yuko vipi.
Mm. Mhm.
Tusipofanya hivyo, kutakuwa na ile gap katika maisha ya wale watoto, whether utake ama usitake.
Mm.
Kulea mtoto sio hela peke yake, kuna mambo mengine mengi sana.
Mm.
Kwanza hayo mambo ya mahusiano ujue yatawadhuru katika mahusiano yao wenyewe baadaye, jinsi ambavyo wanaona mahusiano.
Mhm.
Utakuta msichana pengine anasema mimi sihitaji mume katika maisha yangu, mamangu alinilea peke yake. Utasikia hivyo.
Mhm. Mhm.
Hana haja ya mume, atafanya nini? Hata akipata mume unakuta ni ngumu sana kwake kumsikiza mume wake akimwelekeza ama ati ampatie hiyo nafasi ya kuwa kichwa cha, haelewi hiyo inamaanisha nini.
Mm. Mm.
Naye msichana kijana naye anakuwa hajui jinsi ya kumbeba mke wake, manake hajui jukumu la baba linafaa kuwa vipi, jukumu la mume linafaa kuwa vipi.
Mm.
Kwa hivyo mtu anachanganyikiwa kweli.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunahitaji watu ambao ni kama mentors wa watoto wetu ili waweze na pia kuna zile programs ambazo zinasaidia watoto. Unakuta kuna makanisa, pengine misikiti wana organize
Mm.
Hizo mentorship program
programs zile.
Mm.
ambazo
Unakuta watu wanaweza enda, unapeleka mtoto wako pale, hata kama ana baba ataweza kufundishwa na mwanaume aelewe, kumbe majukumu ya mwanaume ni hivi hivi hivi.
Mhm. Mhm. Ni haya.
Na pia wanawake, mambo ya kungwi na nini ni mambo ya muhimu muhimu sana.
Mm. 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 Naam, nafikiri kama mlivyotaja hili, nafikiri litakuwa litachangia pakubwa pia kwa kubadilika kwa muktadha wa mapenzi kwenye vichwa vya watoto ama vijana wengi wa kizazi hiki. Umri na mapenzi. Nafikiri tumeona wakati wa nyuma watu wakiwa wanaoana kwenye umri ambao labda haujaachana sana, lakini kwa kawaida watu wanahisi mwanamume anafaa kuwa amezidi umri mwanamke kwenye mapenzi ili awe kichwa, ili mapenzi yawe, sijui kama ni yanakwenda na experience ama ni nini, lakini umri na mapenzi yana umuhimu gani? Kuna umuhimu wa kuangalia umri unapompenda mtu ama haijalishi, bora tu yale mapenzi yapo?
Kunao umuhimu.
Mm.
Hila inaweza kuwa pengine watu hawazingatii, lakini kunao umuhimu kwa sababu sisi kama wanasaikolojia na washauri nasaha tunajua jinsi miaka inavyo, mtu katika dispensation ya miaka fulani anafikiria hivi na anataka kufanya hivi, na mtu akiwa katika miaka fulani anafikiria hivi na anataka kufanya hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa mnapokuwa mmepishana saa zingine kwa kiwango kikubwa na hamujajielewa, ile inaitwa self awareness, inaweza kuleta mtafaruku mkubwa sana katika ile ndoa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na si kwa sababu, si kwamba ati watu wakiwa na wamepishana na umri kidogo hakuwezi kuwa na mtafaruku, unaweza kuwa, walakini ule sasa unapokuwa miaka imepishana kwa ukubwa sana, inaweza kuleta shida zaidi katika ile ndoa, kwa sababu jinsi akili ya mwanadamu inavyofikiria kulingana na miaka.
Mhm. Mm.
Mimi vile katika miaka yangu sasa ninavyofikiria sasa sio vile mtu wa umri wa miaka 20 anavyofikiria. Mimi tayari nafikiria majukumu mengine tofauti kabisa, yule ataka raha kidogo. Sasa hapo ndio sasa shida inaingiana.
Mm.
Unapata mtu ataka raha, mimi na hizi raha nyingi za nini? Mimi nataka majukumu, tufanye hili, nafikiria tayari miaka inayokuja vile itakavyokuwa.
Mhm.
Sasa hapo ndipo shida inapokuja, alafu unapata kwamba sasa msichana kama alikuwa mdogo na mwanamume ni wa miaka mingi sana, anaanza kuona ni kama kuna kitu alikosa, anaanza kujificha kutafuta watu wa umri wake, lakini haya hawakuyaona.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mtu ana miaka 25 na mtu ana miaka 40, inaweza kawa anaweza ingiana sana kwa sasa, kwa sababu msichana wa miaka 25 amekomaa daktari, si ndio?
Kabisa.
Na mwanamume wa miaka 40 hajazeeka, lakini hawafikirii miaka 10 inayokuja ama miaka 20 inayokuja, maana utapata kwamba huyu mtu atakuwa na miaka pengine 55, wakati huyu ndo anagonga miaka 40.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaona tofauti pale anapokuja.
Mhm.
Sasa watu hawaangalii mbele, hiyo wanaangalia kwa sasa, ni kama ambaye tunakaa tuko mbali sana. Unaona? Na huyu mwanamume anakaa yuko na nguvu zake, lakini watu hawaangalii. Sasa mimi husema ya kwamba si kwamba havifanyiki, hufanyika saa zingine na ziko zile ambazo zadumu, lakini unapata zinakuwa na mtafaruku kubwa. Na mimi mwenyewe nimedeal nazo ndoa kama hizo, watu wanakuja kwenye ushauri na unaona kabisa hapa Shida inakuja kwa sababu huyu mwanamke ni mkubwa kimiaka kuliko huyu mwanamume, na anamuona huyu mwanamume ana mambo ya kitoto, achukue jukumu, unaona.
Mhm. Mhm. Umri.
Lakini huwezi kuambia wazi hivyo.
Utakosa wateja.
Lakini vile yule mwanamke anavyoongea, unaona kabisa, anaona huyu ana utoto mwingi.
Naam. Daktari, maoni yako ni yapi? Watu wanapokuja kwa ushauri, unapoona utoto upo, unawaambia ama hawatarejea ukiwaambia?
Kweli miaka, lakini lazima mzungumzie, mweke pale mezani jambo la miaka, tofauti ya miaka, na kama vile mwenzangu anasema, kadri miaka inavyosonga ndio mnaona utofauti unazidi. Maanake kama kweli msichana alikuwa na miaka 25 na mwenzake ana miaka 50, pale yule miaka 50 bado anasukuma, anajaribu, lakini miaka 20 ijayo inamaanisha atakuwa
Una 70.
Kazi hawezi tena,
70 na huyo ana 45 ndio pale peak ya maisha yake. Unaona pale inakuwa wataweza kusumbuana. Haimaanishi watu ambao wanaoana wa miaka inayokaribiana hawana shida. Wana shida, wana matatizo yao, lakini pia zaidi ya miaka ni hekima. Maanake naweza kuta mtu miaka ndio ana miaka ni baba la miaka 50, lakini kufikiria kwake bado hakuja komaa. Unakuta pia wanasema wasichana mara nyingi ndio wanakomaa zaidi ya vijana. Unakuta sasa msichana wa miaka 25 akioana na msichana na kijana wa miaka 25 wanakuwa saa zingine wanasumbuana. Manake yule msichana anaona ndio tunatoshana umri, lakini una utoto mwingi sana. Ndio unakuta wanawake mara nyingi anatafuta mtu ambaye miaka yake imepita, imemzidi kiasi.
amemzidi.
Swala la ushauri lilivyokuwa linachukuliwa zamani wakati wa mahusiano na sasa hivi tofauti iko wapi? Nafikiri tumelizungumzia kwa ufupi, lakini labda kwa kuliongezea tu, hili lina umuhimu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya mila ambapo kuzungumza mama na mtoto wa kike kuhusiana na masuala ya kimapenzi ni marufuku, haramu kabisa. Huwezi kuzungumzia kuhusu wewe kuwa na mpenzi, kuhusu masuala yanayoendelea kwenye ndoa yako ya ndani ya nyumba ambayo huwezi kumwambia mtu mwingine kwa sababu ile ni siri nzito.
Kabisa.
Lakini ukimwambia mamako unahisi umemwambia mtu ambaye atakuwa anaelewa na anaweza kukutunzia ile siri. Lakini ule uwazi wa kuzungumzia swala hili na mzazi wako haupo. Kuzungumzia swala la upendo, mapenzi na masuala ya mahusiano kwa jumla yana umuhimu gani katika msingi wa familia, Dan?
Yana umuhimu sana kwa sababu unayaweka mambo wazi na unaelimisha jamii yako. Na mimi ningependa kusema hivi, nyakati zimebadilika. Pale mwanzo unapata kwamba ilikuwa yale ambayo hamwezi kuyaongea, unamtuma mtoto wa kisichana kwa shangazi lake, unamtuma mtoto wa kiume kwa babu yake ama kwa mjomba wake, ende akaongee.
Mjomba.
Siku hizi hao kina nyanya na kina babu wenyewe ni .com. Hawataki shida ya wajukuu kila mara. Mtu ana shughuli zake nyingi, hataki hilo kero. Sasa jukumu linarudi kwa wazazi wenyewe. Jifundishe kujizatiti kuweza kuongea maswala ya ulimwengu huu na mambo ya mapenzi. Uelimishe watoto wako mwenyewe, manake wewe ndio unaye jukumu. Mimi na watoto wawili wa kisichana, na sisi tunaweka wazi maswala yote na tunawaelezea wazi jinsi dunia inavyokwenda na mambo yanavyokwenda. Maanake ni jukumu langu mimi kama baba, jukumu la mke wangu kama mama, kuelezea wale watoto wa kisichana jinsi wanavyostahili kujibeba. Na mtu anajua kwamba kwa nyumba yangu kama unatoka kuna nguo fulani huwezi toka kama umevaa hivyo. Hii ni uchi, lazima uvae vizuri, ujistiri vizuri. Kama mtoto wa kike kuna sehemu zako za mwili mwanamume akiona saikolojia yake damu ya mchemka. Sasa wewe unaweza kuwa hujui, umeacha hapa tumbo liko nje, umeacha mapaja yako nje, lakini hujui kwa mwanamume saikolojia yake anavyoona hivi ni tofauti na wewe mtoto wa kike. Wewe uliona kwenye filamu ya wazungu, lakini hujui kwamba sisi wa Afrika kidogo watu wambeba beba. Sasa ni tofauti.
Nimejazia jazia neema.
Unaona, sasa lazima uambie watoto na uwafunze ndio waelewe ya kwamba kwa mwanamume mtazamo mzima wa ngono unaanzia kwa kuona, alafu anaanza kuwa na tamaa, alafu ndio anaanza kukusumbua. Sasa tusipowaelezea watoto wa kike haya, watajibeba tu vile vile kiolela olela, alafu kesho ndio unaona mambo mengine yanatokea ambayo unajutia kwa sababu ulikuwa na jukumu lakini hukulitimiza ile jukumu.
Kulitekeleza. Daktari, ushauri una uzito gani katika kuweza kuchonga yale mahusiano ya watoto wanaokuwa kwenye kizazi hichi? Tunaona pia, nafikiri kuna masuala ambayo kama mimi nikikua, kuvaa shanga kwa mfano ya kiunoni, Ilikuwa haiwezi kutokea mpaka wewe umeolewa, na ina maana yake, na zile shanga na rangi zake zina maana yake.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini siku hizi nafikiri wasichana wanazivaa na zinaonekana na kila mmoja.
Kabisa. Ananunua tu.
Sijui maoni yako ni yapi na ushauri hususan
Hata leo ninaona mmoja huko town.
kwenye masuala ya mapenzi na masuala kama haya.
Ushauri una uzito mkubwa sana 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 sana. Manake mtoto akizaliwa anajua nini? Hajui. Ni sisi tuliwatangulia tuna jukumu la kuwafundisha. Na kama mzazi ujue wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako. Usiwachie watu wa nje, watu wa kando jukumu kama hilo. Maanake hilo jukumu ni zito na ni la muhimu sana.
Ni zito.
Maanake kile mtoto wako utamweleza, hata kama atajifanya hataki kusikia, baadaye litakuja kumsaidia, atakumbuka, kumbe mama aliniambia hivi hivi, alikuwa anajua anamaanisha hivi, ama baba alinieleza hivi.
Anamaanisha hivi.
Nashukuru kusikia Dana anazungumza na watoto wake wa kike. Maanake unakuta wazazi wengine vile walivyolelewa wao wenyewe hawakufunzwa. Sasa hana zile skills, hana zile tools. Unaona kuta mzazi ndio ako very shy kuongea mambo ya ngono kwa mfano, mambo ya mapenzi, unakuta anashindwa. Kama kweli umeelemewa kabisa, tafuta mtaalamu akusaidie na watoto wako. Lazima ufanye lile jukumu lako.
Na ushauri.
Lazima uhakikishe umewapatia watoto wako tunaziita tools za maisha. Manake swala la ngono, upende usipende, lipo, ndilo tumeumbiwa kweli. Mambo ya mapenzi yapo, tumeumbiwa. Sasa utakimbia ujifiche wapi? Ni lazima kama wazazi tuweke wazi mambo ya maisha ambavyo yanaenda, mambo ya mapenzi, mambo ya ngono, mambo ya maisha mengine. Tuna jukumu kubwa. Sisi ndio walimu wa kwanza wa watoto wetu.
Na kuyaweka wazi mpaka mapenzi haya ya siku hizi ya jinsia moja.
Naam.
Waonye watoto wako, waelezee. Maanake unaweza pata wewe ni msichana, unaanza kuona msichana anakufuatafuata karibu, unaona tu ni rafiki, kumbe yeye asema ati yuko attracted tu na mtoto wa kiume vile. Lazima waelimishwe kutoka pale nyumbani, waelewe ulimwengu jinsi unavyokuwa, ama sivyo utaanza kupata matatizo mengi. Juzi mimi nilikuwa na mwaka jana niletewa kijana amefukuzwa shule. Maanake ukipatikana kule watu wanakushuku hivyo, shule inaku expel kwa sababu inaona unaweza kuumizwa kule kwenye bweni na vijana wengine ukishagunduliwa kwamba wewe ni wa jinsia hiyo ama ni wa hali hiyo. Sasa lazima watoto waanze kuelimishwa, na ukifuatilia huyu mtoto kijana unapata paka kule nyumbani kuna mtafaruku, baba yake na mama yake hawaishi vizuri, wameachana, baba yuko mbali, mama yuko mbali, amelelewa kwa shida. Sasa hajielewi yule mtoto wa kiume mwenyewe. Sasa akipata mtu amuonesha onesha upendo upendo kidogo, ashajisahau, anaingia katika mambo ambayo hayastahili.
Naam, asante. Nafikiri tungeendelea zaidi na zaidi kwa sababu masuala ya mapenzi ni matamu na watu wanataka kuyasikia yakizungumziwa, na tunapoyazungumzia tunahisi vizuri, lakini muda umetuacha. Nafikiri hatuna budi kuondoka studio, lakini washukuru sana wageni wangu kwa muda wenu, kwa mchango wenu. Nafikiri pia nimepata ushauri kwa kiasi fulani, na wale waliotazama natumai pia wamepata ushauri sawia vile vile. Nimshukuru Dan Mugera ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano, ni mwanasaikolojia. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Pia nimshukuru Daktari Hamida Ahmed kwa mchango wako sana na kwa kutupatia wasia hapa. Nafikiri vijana watakuwa wamefaidika kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji, natamatishia hapa kipindi siku ya leo. Shukran sana kwa kutizama. Nafikiri natumai kwa kiasi kikubwa umeweza kupata yale muhimu katika mazungumzo haya. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na kusihi sana uendelee kusalia kwenye KTN News. Taarifa za KTN leo zitakuwa zinakujia muda wote kutoka sasa kuweza kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Akiridhia Maulana, kesho tena.